St. Michael Mbuvo eneo la Kathonzweni huko Makueni imetatizika baada ya wakazi na wazazi kuandamana hadi shuleni humo wakitaka kumwondoa mwalimu mkuu. Wazazi wanalalamikia kile walichokitaja kuwa kudorora kwa hali ya masomo, ulevi miongoni mwa wanafunzi pamoja pia na walimu mkuu kukosa kuwaheshimu wazazi. Kama Steven Nzioka anavyoeleza, shughuli za kibiashara pia katika soko la Mbuvo zililemazwa kwa muda pamoja na kufungwa kwa barabara ya Makindu kuelekea Wote.
Ni wakazi na wazazi wa shule ya sekondari ya St. Michael Mbuvo wakifanya maandamano ya amani kushinikiza Wizara ya Elimu na Tume ya Huduma za Walimu nchini TSC kuanzisha mchakato wa kumwondoa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Wazazi hapa wakielezea matakwa yao.
Kitu cha kwanza, huyu principal alikuwa anatusi wazazi. Kitu cha kwanza, akuji shule. Kitu cha aonekani shule, anakaa miezi, anakuja siku moja, saa ile anakuja kuokota pesa.
Mwalimu mwenyewe ni lazima awe ameshikana na halmashauri ya shule ndio kuongoza hii shule. Na mimi kama opinion leader nimesema Kwale na halmashauri ya hii shule lazima iende.
Kulingana na baadhi tuliozungumza nao, walidai kuwa mwalimu mkuu wa shule hii ameshindwa kudhibiti nidhamu ya wanafunzi, jambo ambalo limechangia matokeo duni katika mtihani wa KCSE.
Hii shule imeisha, na siku ya leo tumekuja kama wazazi tupewe watoto wetu tuende na wao nyumbani. Not unless, not unless, not unless huyo Kwale aende. Akienda sisi hatuna shida na shule. Hii shule walimu wanadhulumiwa na huyo principal.
Watoto wetu, hii shule ni mixed, kuna wasichana na wavulana, wanavuka wanaenda kwa soko kukunywa usiku, na hiyo sio kazi ya wazazi kuchunga watoto. That is the work of the principal and his staff kuhakikisha kwamba the security of our children. Watoto wengi wanakuja wanalewa kwa soko, na sisi kama wanabiashara tunashangaa hii shule ni namna gani?
Mtoto wangu alifanya mtihani last year. Wakati tuliitwa kwanza, tuliitwa mkutano wa wazazi. Alipokuwa akiongea mwalimu mkuu alisema hivi, watoto si lazima nyinyi msome, sababu mimi niko na whole networks, na mkuwe smart, mfunge tai, muweke socks vizuri na mkuwe na uniform, na si lazima msome. Sasa sisi wazazi tukaanza kushangaa. Ilipobaki wiki moja ndio wakuje kufanya mtihani, mtoto wangu alikuja nyumbani akaniambia, "Mom, mimi nataka smartphone." Ni ya nini smartphone? Akaniambia tuliambiwa tuende na smartphone kila mtoto juu tuone venye tutafanya mtihani. Hamtafanya bila smartphone. Mtoto akaanza kulia. Sasa ikanibidi mimi nimwambie rudi shule nitafute smartphone. Tukiendelea saa 8 ya usiku mtoto wangu alikuwa ananiita, "Mom, si uniletee smartphone." Sasa ikanibidi mimi nitafute smartphone. Nilipoleta smartphone hata sikuulizwa hapa kwa gate hiyo smartphone ni ya nini. Direct niliita mtoto nikampatia smartphone na wakaanza mtihani. Sasa walipofanya mtihani results zikitoka, watoto wote walipata ndimu, hata hadi huyo wangu.
Jaribio la wazazi kuondoa watoto wao shuleni ziligonga mwamba baada ya kuzuiwa na maafisa wa polisi.
Mambo ya kufunga barabara hii mambo sitaki. Kama mnafanya maandamano yenu, andamaneni vizuri polepole bila kuharibu kitu ya mtu.
Juhudi zetu za kutafuta majibu kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule hii kuhusiana na madai haya zikiambulia patupu. Kando na kufunga barabara hii ya kutoka Wote kuelekea Makindu, wazazi hapa wamelemaza shughuli za biashara. Stephen Nzioka, KTN News, Mbuvo, Makueni.
Nao baadhi ya wakazi kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Mombasa wamepongeza hatua ya Rais.